Naam, ahlan wa sahlan, hujambo popote mlipo mpenzi mtazamaji wa ENTRONIX Media, na karibu katika maswala ya gonga gonga michezoni. Ili ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2025. Tunakutana tena katika maswala ya gonga gonga michezoni, tuzungumzie michezo ya humu nchini na pia ulimwengu kote kote tu. Kumbuka kwamba katika YouTube ni ENTRONIX Media, subscribe, like, share na finya ile kengele kwa minajili ya kwamba tukiupload a new video unaweza kutufuatilia pale. Alafu kwenye mtandao wa kijamii pale Facebook, X, Twitter, TikTok at Alfred Chiteri, tutakuwa tunazungumza tunalonga zaidi. Tupo naye siku zote Papa, sema namna gani?
Nipo salama mwenzangu Papa Alfred Chiteri. Ikiwa leo ni siku ya Palm Sunday, na wawishia Wakristo wote Happy Palm Sunday.
Naam.
Kwa majina niite Papa Brian Mtachi, majina ya usanii niite Papa Zakayo Mlavidavi. Pale TikTok nitafute Papa Mlavidavi, follow us I follow back. Pale siku ya jana tumekuwa tumefika 730 likes. Na nashukuru sana ambao wanaweza kunifuatilia manake mtandao ndio unafunga mwezi siku hii ya leo, na tuko around 1083 followers pale.
Siku ya leo. Naona wanakufuatilia zaidi.
Naam, pale Facebook nitafute @BenMtachi, utakuwa unanipata pale.
Naam, Papa Brian Ben Mtachi mwenyewe, sijui hali ya anga iko namna gani?
Naam.
Umekuwa kule nje, sijui iko namna gani?
Hali ya anga inaashiria tu kuwa huku wapenzi wa kupanda inawaashiria kuwa inafaa wakuwa wanapanda vyakula pale, iwe mboga iwe mahindi, bora ya chakula ambacho kitawasitiri wakati wa kiangazi pale, manake mvua imenyesha usiku kucha, ukiamkia leo asubuhi imetamatika mwendo wa saa 2 pale na mvua ilikuwa inatamatika.
Asubuhi, naam. Saa 2 pale ya.
Hata hivi ukiangalia nje mawingu yanaashiria kuwa mvua muda si mrefu itakuwa inanyea pale.
Nasema kwamba leo pia nimeona Papa Mtachi umebeba Palm Sunday, ambao umekuja leo nayo katika studio ya ENTRONIX Media.
Kama ibada, maanake unajua mimi lazima nipitie pale kanisani hapo Shikoti, maana ndio ni kuja moja kwa moja katika studio zetu hizi za ENTRONIX Media.
Usali. Naam, asante sana. Na leo katika ENTRONIX Media tunajumuika kwa mara ya kwanza kabisa katika studio hizi za ENTRONIX Media hapa. Tunaona kwamba tumeanza shughuli mpya kabisa katika upande wa pili wa studio.
Naam.
Itakuwa kwamba tunapiga hapa shughuli ya gonga gonga michezoni, jukwaa la wasanii na pia masuala mengine tofauti tofauti.
Kabisa.
Naam, Papa Brian Mlavidavi, sasa shughuli tuzungumzie michuano ya humu nchini, tukianza na kuanza kule chini kabisa.
Naam.
Nazungumzia sana Mheshimiwa Geoffrey Makokha Super Cup mwenyewe, jamaa ambaye ni kijana mdogo zaidi, lakini katika masuala ya talanta anaweza kukuza zaidi.
Makoha mwenyewe. Naam. Naam.
Unaona nikivalia, nimevalia shati tao la Geoffrey. Ukisoma vizuri amesema kwamba Home of the Braves.
Naam.
Home of the Braves ni kijana ambaye huyu kijana aliona kwamba lazima talanta mashinani aweze kuikuza, na kwa kweli huyu jamaa amekuwa ni jamaa ambaye anataka kuwa tuseme kwamba yule MP mbunge wa Mumias West. Mwaka jana tumekipiga kikombe chake cha Geoffrey Super Cup, na mwaka huu itakuwa kubwa.
Naam.
Nakwambia leo, nakwambia huu mwaka lazima ukuje pia ukatangaze mechi bana.
Kabisa.
Asante sana Geoffrey Makokha kwa kazi ambayo unaifanya zaidi, na vijana naona kwa pia anawapeleka kazi, kijana ambaye anafanya kazi nzuri zaidi.
Naam.
Tunamwombea tu majaliwa, sivyo?
Manake ukiangalia wanasiasa hao ambao wanakuja na kuweka talanta hizi za aswa za mpira pale mashinani, kuna wachezaji chipukizi ama wachezaji ambao wanachipukia na wanapata kujiunga na vilabu humu nchini.
Naam.
Maanake ukiangalia mheshimiwa kama vile Cleophas Malala, ukuje umwangalie FCPA Fernandes Baraza, na ukiwataja wale wakina Sakaja na wanasiasa wengine, wanagundua talanta zile na wachezaji wana timu zinapocheza, wachezaji wanapata timu na kuendeleza vipaji vyao.
Naam. FCPA Baraza. Naam. Naam, shukrani kwa wote ambao wanafanya hivyo hivyo. Na sasa tukizungumzia masuala ya michezo humu nchini, tuanze na hapa Mozzart Bet.
Naam.
Mozzart Bet tunazungumzia kikombe chile ambacho kimepigwa hiyo jana. Kilianza kupigwa na katika raundi ya 64.
Naam.
Ikapigwa raundi ya 32, raundi ya 16.
Ehe.
Sasa ni raundi ambayo tunaelekea robo fainali.
Naam.
Jana tumetazama kwamba mechi ilikuwa ni baina ya wana Kariobangi Sharks dhidi ya Denmark.
Eh.
Vijana wa Sharks unajua walimfanya kitu bana mwana Denmark.
Na ukiangalia mwana Denmark ni timu ambayo kufika hapo hatua ya 16 bora ni very big achievement kwao.
Mhm. Mhm. Ehe.
Manake ukiangalia timu nyingi ama watu wengi hawakutarajia timu kama vile Denmark itafika katika hatua ya 16 bora.
Mhm. Naam. Naam.
Lakini waliweza kukutana naye Kariobangi Sharks kunradhi, ambaye Kariobangi Sharks anakipiga pale katika ligi kuu humu nchini na ana wachezaji ambao waliilemea timu ile ya Denmark na kuponyoka na ushindi na wamejikatia tiketi ya moja kwa moja kuelekea katika kota fainali.
Sharks. Mhm. Humu nchini. Mm. Ehe. Eh. Quarter final. Unajua sasa waliwapiga wale wana Denmark mabao 3-1.
Naam,
Unajua pia Denmark walijikamua ili wasitoke tu na sufuri.
naam,
Upande mwingine kule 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 Mombasa ambapo bandari
ehe, eh,
meli ya katika bandari ile ya Mombasa iliangushwa, ilizimishwa bana.
eh, eh,
Wana Gor Mahia bana.
mwenzangu, unajua huyu kocha Mihic alipokichukua kilabu cha Gor Mahia, kocha Mihic ameshinda mechi mingi sana, hata ukiangalia humu nchini timu ya Kenya Police ina wasiwasi sana na huyu mwana Gor Mahia, manake mwana Gor Mahia akitarajiwa apoteze mechi ndipo mwana Gor Mahia anaenda anashinda.
Mm. Aha. Yeah. Mm. Aha. Kabisa. Mhm. Ndiye anapata. Mhm.
Manake ukimwangalia kumpiga mwana Bandari kule Mombasa si jambo rahisi sana kwa timu yoyote humu nchini, lakini kocha Mihic aliweza kukiteua kikosi ambacho kiliweza kwenda huko kwenye huko bandarini na kumpiga mwanabandari vibaya sana na pia kujikatia tiketi ya kuelekea kule katika robo fainali na yeye na mwana Kariobangi Sharks wamejikatia tiketi ya moja kwa moja.
Naam. Kabisa. Mm. Aha. Bandarini kwenyewe. Kabisa. Finali. Wameshajikatia tiketi. Unajua ukizungumzia sana Gor Mahia, najua kwamba Gor Mahia ni timu ambayo imebeba mataji.
Naam, naam,
Na hata hii ligi ya leo hii vile tunaiona Gor Mahia ikiwa imesalia na michuano 10.
naam, mm,
Wengine timu zingine ziko na mechi 9 9, lakini hii iko na michuano 10.
naam.
Inamaanisha kwamba tayari wako pale juu. Ni kama hii kikombe tena watachukua tena mara yao sijui ya kambi ya ngapi, ya 14 kwa 16 ama ya ngapi?
Ndio inaashiria vizuri sana mwana Gor Mahia kwa maanake mwana Gor Mahia ndiye amebeba taji hili mara nyingi, kama sijakosea ni mara 21 pale na ujua mwana Gor Mahia
Mm. Mm. Aha. Mhm.
huenda akalitajia taji lake, anga inaonyesha kuwa ligi kuu ya Kenya ina ushindani.
Mm. Ina ushindani.
Maanake ukimwangalia kuna pale mwana Kenya Police, kuna Tusker na kuna huyu mwana Gor Mahia, lakini mwana Gor Mahia anavyoendelea kushinda mechi zake timu za pale juu zina wasiwasi mkubwa sana, maanake mwana Gor Mahia anazidi kupunguza pengo baina yake na mwana Kenya Police.
Mm. Police, Mm. Gor Mahia. No. Aha. Kenya Police.
Naam.
Hiyo leo Mozzart Bet tunaona mechi ambayo itagaragazwa ni watoto wa nyumbani, wana Kakamega Homeboyz wakizichapa dhidi ya klabu ambayo iko na mashabiki wengi sana humu nchini, Shabana.
Mm.
So ubashiri wako unaona namna gani hii mechi ya Shabana na Kakamega?
Naam. Mwana Shabana, usisahau kuwa mwana Shabana kama sijakosea alimpiga mwana Kakamega Homeboyz katika mechi ya ligi kuu ya humu nchini.
Mm. Naam. Nchini. Aha.
Lakini ukimwangalia mwana Kakamega Homeboyz katika mechi hizi za Mozzart Bet Cup huwa anajituma sana, maanake ukiangalia nembo katika jezi yao ni Mozzart Bet.
Mhm. Mm. Ehe. Mozzart Bet.
Manake wana Mozzart Bet ndio wadhamini wakuu wa timu hiyo ya mwana Kakamega Homeboyz.
Mm. No boys.
Ndio si mechi rahisi kwa mwana Kakamega Homeboyz, manake mwana Shabana pia mwana Shabana anazisumbua timu humu nchini.
Mm. Ehe. Humu nchini.
Na pia ni mechi ambayo mwana Kakamega Homeboyz angaa kama atapata ushindi, atapata ushindi mwembamba sana wa goli 1-0 ama mechi ishia sare iende katika matuta ya penalti.
Mhm. Ehe. Mm. Matatizo ya penalty.
Naam,
Jua kwamba wale mashabiki sana wa Shabana inadhaminiwa na wana Sport Pesa.
naam,
Sasa ni kama Mozzart Bet na Sport Pesa wanakutana.
naam, ehe, mm,
Nakumbuka kwamba Kakamega Homeboyz Totoshi Manyula alifanya nini? Alimpiku mwana AFC Leopards katika ligi kuu humu nchini sema juma lililopita mabao 2-1.
naam, naam,
Tutarajie kwamba leo itakuwa kubwa zaidi. Na mtu ukivuka zaidi, kabla tujavuka tumeona kwamba Rising Stars kikosi kile cha under 20 kinajiandaa katika michuano ya kufuzu katika kombe la AFCON.
ehe, naam.
Sijui Unaona namna gani hawa vijana wa Rising Stars, sijui watajiweza au vipi?
Chiteri, vijana wa Salim Babu wa Rising Stars, nina matumaini makuu sana wakielekea kule Egypt wataweza kuzisumbua timu nyingi sana pale pinzani. Manake ukiangalia wanaye Adrian Kibet, wanaye Amos Wanjala, ukiwataja wachezaji baadhi ya mastaa katika kikosi hicho. Na michuano hiyo kama sijakosea huenda ikaanza tarehe 28 mwezi huu.
Naam.
Na mwana Kenya, tukiwakumbusha watazamaji wa ENTRONIX Media, yuko katika kundi cha, yuko na mwana Sierra Leone, yuko na mwana Zambia, pamoja na bingwa mtetezi Senegal.
Sierra Leone. Tetezi Senegal.
Na mechi ya kwanza mwana Kenya atakuwa anatinga kule Egypt, atakuwa anaanza na mwana Sierra Leone.
Egypt, kabisa.
Na ninawatakia kila laheri Salim Babu na kikosi ambacho amekiteua. Kama mwana Salim Babu ana matumaini na kikosi chake, mbona sisi wa Kenya tusimsaye, tuwe pia sisi tuwe na matumaini makubwa sana na wale under 20 watatuwakilisha vyema kule Egypt.
Under 20. Egypt, sivyo?
Naam.
Kumbuka kwamba hapa ni nchini Kenya ambayo tumezungumzia michuano za humu nchini Kenya. Unajua nyumbani tunasema kwamba charity begins at home.
Naam.
Nasema at least tuanzie nyumbani, tukizungumza nyumbani.
Manake ukiona tumeanzia pale katika huye anaitwa Geoffrey Makoha Super Cup, tumeanzia kule tukapanda Mozzart Bet Cup, alafu sasa hii tumeongelea Rising Stars.
Geoffrey.
Manake pia ingekuwa vyema tunaingia tu katika studio na tunaanzia kule ughaibuni.
Majuu kabisa.
Naam.
Kabla tujapanda majuu Papa Mlavidavi, nitume kwamba kwanza pole zangu katika timu ino ya Buchifi baada ya kumpoteza mchezaji ambaye amedumu zaidi, anaitwa Mr.
Naam.
Maloba ama ukipenda Blackie.
Naam.
Huyu jamaa nimecheza naye mpira, jamaa amenichenga.
Oho.
Jamaa wametupiga nikiwa na timu ya Shikulu, lakini sasa kwa kweli wanasema kwamba kifo nacho hakina siku, kinabisha hodi wakati wowote.
Naam. Naam, na Mola ifariji familia hiyo na ailaze roho yake mahali pema penye wema, manake ni njia ambayo kila mtu atapitia, manake huwezi jua kesho, leo ni yeye, kesho labda ni wewe, huwezi jua.
Ya moto Labda ni mimi, si ndio?
Mipango yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Najua wanasema kwamba sasa saizi kilabu ya Buchifi FC saizi wanaomboleza kifo cha mchezaji wao, na pengine nikiwa na nafasi maybe pia mimi nitakuwa nazunguka kule na Geoffrey tukifanya maswala hayo ya kuhimiza tu familia, kuzipa pole, kupeana pole zetu kule, na pia kama ENTRONIX Media tutasema kwamba pole zetu ziwafikie kule nyumbani.
Naam.
Na sasa papa, tuvuke mpaka ugaibuni.
Naam kabisa. Naam.
Jana uliona jana hiyo Jumamosi michuano ziligaragazwa, tebo saa hizi imesimama kama kitu ingine.
Naam. Kabisa.
Sijui unaweza zungumzia namna gani kabla tujaingia ndani zaidi.
Table ya EPL kuanzia nafasi ya tatu mpaka hata niseme mpaka nafasi ya 10 pale.
Naam. Ya 6, ya 10.
Yaani EPL table is tight.
It's tight.
Maanake ukimwangalia kwanza vile mwana Nottingham Forest alipigwa bao na Doucouré dakika ya 90 nyongeza 4, na mechi hiyo ikaisha goli 1 mwana Everton kushangaza ulimwengu kumpiga mwana Forest kwao nyumbani kule msituni ambapo mwana United akielekea kule anagwama.
Ba. Doucouré. Wame Everton 1-0. Imagine. Kwao nyumbani kabisa. Anakwama Liverpool akiingia kule kwa Man City kule anakwama.
Anagwama. Anagwama.
Naam.
Lakini mwana Everton akiwa na mkufunzi huyu shupavu mwite David Moyes.
Naam, naam.
Ikumbuka pia David Moyes amerejea pale, manake amewahi kuwa mkufunzi pale Everton. Aliweza kumnyuka mwana Nottingham Forest goli 1 kwa yai, na iliashiria kuwa mwana Nottingham Forest ana pressure sana pale nafasi ya tatu.
Kwa yai. Ya tatu akiwa na alama soma kwamba 63.
Huenda akaingia pale kwenye top 5 battle. Manake hapo namba 3 hayuko safe.
Haiko save.
Naam.
Kumbuka hii Everton ilienda sare na wana Arsenal.
Ne.
Sasa ni kama hii David Moyes amesema hawa vijana lazima tuwasukume.
Naam, naam kabisa.
Na
Manake pia ile mechi ya Arsenal ndio walisukuma, lakini Everton walikuwa wanatumia zile counter attacks. Ni vile wako clinical, lakini wangeponyoka angana alama 3 na goli 1 katika mechi hiyo wangempiga mwana Arsenal.
Angepiga mwana Arsenal.
Lakini ni vile wako clinical vile. Naam.
Na kumbuka kwamba sasa tukizungumzia hivyo na tebu, najua leo Liverpool lazima ashinde, ndio maana unajua akishinda mechi zake tatu mbele hiyo anachukua title.
Naam. Kabisa. Ehe.
Na Arsenal naye wamempunguzia pressure Liverpool kwa sababu sasa Arsenal wako na alama 63, Alafu tuko na hawa vijana wa timu ya Nottingham Forest wakiwa na alama 50, ilikuwa ni 56, 7 na 57, alafu 55 ni wana Manchester City, alafu mwana na Aston Villa 54, si 53.
Naam. Naam. 57. Naam. Manchester City 54 kama sijakosea. Mwana Chelsea.
Unaona hiyo jinsi table imekaa kweli.
Manake ukiangalia mwana Manchester City, mechi hiyo ya jana ilikuwa ashinde, lakini mechi hiyo ya mwana Manchester City iliwaanzia vibaya, manake kufikia dakika 20 pale kama sijakosea walikuwa wameshafungwa magoli mawili kwa yai na mwana Crystal Palace, lakini waliweza kujikomboa huyu mchezaji Kevin De Bruyne na Omar Marmoush wakawahakikishia Manchester City wanaelekea mapumzikoni wakiwa sare ya magoli 2-2.
Aha, aha. Vibaya. Aha. Mawili kwa yayo. Naam. De Bruyne. Ehe. Kwa mawili kwa mawili.
Na kipindi cha pili kilipong'oa nanga, muite mchezaji Mateo Kovacic.
Kovacic.
Mateo Kovacic alipachika wavuni goli la tatu, na mechi hiyo iliweza kunishangaza manake mwana Crystal Palace ni kama alimchokoza nyuki.
Eh. Tatu. Eh. Naam. Ni kama ndo hivyo
Aliweza kupigwa kibano cha magoli 5-2, na mwana Manchester City akajihakikishia nafasi ya nne, akaelekea pale akiwa na alama 57, alama 2 juu ya Chelsea.
matano mukono. Juu ya Chelsea. Na hivyo sasa ni kama lazima Chelsea washinde leo na Ipswich ndiposa wapande katika alama ya nne.
Naam. Naam. Manake pia ukiangalia wanamshindia wana magoli kama sijakosea 17, alafu mwana Newcastle ana magoli 13. Manake mwana Chelsea na mwana Newcastle wanatoshana alama 55 55 hapo.
Naam, chania alama naam. Naam. Na unajua wamesema kwamba EPL pale nafasi kuanzia tu nafasi ya pili mpaka nafasi ya venye umesema tu nafasi ya 10 hapa tambuliki.
Naam. Yeyote anaweza, manake pia ukiangalia ile ambayo imesemekana kuwa Champions League, huenda timu kuanzia nambari 1 mpaka 5 zikafuzu moja kwa moja kwenye Champions League.
Naam. Naam,
Timu ambazo timu zimepokea ujumbe huo, timu sasa zimeanza kujituma sana kabisa.
kujituma zaidi, wameongeza timu moja juu ikakuwa tano sasa.
Na pia mechi nyingine tulimuona pale mwendo wa saa 1:30 mwana Arsenal akiwa ugani Emirates.
Emirates.
Licha ya kukibadilisha kikosi, manake anajua anaelekea kule Santiago Bernabeu.
Bernabeu dhidi ya Real Madrid.
Tutazungumzia hilo baadaye. Arsenal aliweza kukabwa koo na kutoka goli 1-1 na mwana Brentford. Manake Papa Chiteri, kama umezifuatilia mechi za Arsenal, Arsenal akicheza na mpinzani ambaye inaitwa kwa kimombo pale anacheza ile inaitwa low block, Arsenal hawezi kumpiga.
Brentford. Naam. Naam. Low block.
Aidha matokeo mazuri kwake ni sare ama apigwe.
Sare au kupigwe.
Manake ukimwangalia mwana Brentford kunradhi, alikuwa anacheza mfumo ule wa low block.
Aha. Aha.
Walikuwa wanapata alafu wanatumia counter attack.
Wanatumia taka.
Counter attacks ambazo pia walisumbua Arsenal sana. Kwa mechi rahisi kwa mwana Arsenal baada ya kukigeuza kikosi au kuanzisha kikosi chake cha kawaida ule Papa Mikel Arteta.
Mikel Arteta.
Naam.
Unajua nimeona pia kule umesema vizuri. Kabla sijafika huko, wacha tu niache tutazungumza. Unajua kitu inakuja lakini imeniambia tulie Papa Chiteri.
Naam, tulia.
Sema kwamba nitulie nicheze chini ya maji. Muda ndio huyu unafika.
Naam.
Tukizungumzia sana leo tutapiga mechi kule tuko na Liverpool inaipiga na wana West Ham United.
Naam. West Ham.
Sijui mechi hii kwa ubashiri wako, ukiangalia na mechi za hapo awali Liverpool na wana West Ham, unaona wana nyundo hawa watamgonga huyu jamaa muite Liverpool kweli mwenye anatembea peke yake huyu?
Hapana, kusema kweli Papa Chiteri, mwana West Ham chini yake mkufunzi Graham Potter, itakuwa mechi ngumu sana kwake kumpiga mwana Liverpool.
Naam.
Maana ukimwangalia mwana Liverpool baada ya kupigwa na mwana Fulham weekend iliyopita, wanakuja katika mechi hii ya leo wakiwa na furaha kubwa sana.
Aha. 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 Aha.
Mohamed Salah kuongeza kandarasi, na pia kuna uvumi kuwa Virgil van Dijk huenda akamfuata, lakini pia wanayo furaha pia Arsenal.
Aha. Van Dijk pia na ataongeza. Aha.
Licha ya wao kupigwa na Fulham, Arsenal ameweza kupoteza alama mbili muhimu hapo jana.
Aha. Jana.
Na mwana West Ham itakuwa vigumu sana ampige huyu mwana Liverpool.
Aha.
Ni mechi ambayo naona Liverpool ataponyoka na ushindi.
Na unajua mwana West Ham amegangana sana kutoka pale katika ile maeneo ya relegation. Na unajua sasa tukizungumza relegation tunasema kwamba Southampton tayari wamesha kwenda.
Naam. Southampton tayari wameshakwenda na pia kuna historia ambayo huyu goalkeeper alikuwa pale Arsenal anaitwa Aaron Ramsdale ameweza kushushwa daraja na timu tatu tofauti.
Arsenal, Ramsdale. Naam. Daraja.
Maanake ukimwangalia akiwa pale Sheffield aliweza kushushwa daraja, Akiwa pale Bournemouth, Bournemouth ikiwa ligi akashushwa daraja.
Tofauti. Tushuke daraja. Hivyo hivyo. Daraja.
Hivi sasa amekuwa pale klabu cha Southampton. Licha ya pale jana pia kutoa penalti mbili, pia ameweza kuzifuata nyayo zake na kuelekea kule kushushwa daraja.
Mbili. Oh.
Na pia kuna uvumi kuwa huenda klabu cha Newcastle, kama sijakosea, huenda kinamtafuta huyo Ramsdale.
Ramsdale.
Ramsdale ni golikipa mzuri, manake Southampton ikielekea kule relegation zone, sidhani kama Aaron Ramsdale atasalia kule, atarejea Uingereza.
Naam. Haya. Hapana, atarejea hapo Uingereza. Unajua kwamba tukizungumzia hivyo, ukisema vizuri Newcastle, Newcastle unajua inamilikiwa na wale Waarabu na Waarabu wako na pesa.
Naam. Naam.
Tunasema kwamba ni kama mti wa pesa ulianguka kule Uarabuni.
Na pia wale Newcastle wana mechi nzito leo hii dhidi ya mwana Manchester United.
Manchester United.
Mechi ambayo itapigwa mwendo wa saa 12:30. Itakuwa mechi pia nzito sana.
Nzito zaidi.
Ni mechi ambayo mwana Manchester United anaelekea akiwa na matumaini ya kushinda ili aweze kutoka, aweze kufikisha ama aweze kufikisha angaa alama 40 pale.
Kwenye table 2 40. Na unajua
Manake sasa hivi anachezea alama 30
67 na 9 na 8.
na ni mechi ngumu sana kwa mwana United. Manake Newcastle si timu rahisi.
Si rahisi.
Wanaye huyo Alexander Isak, wanaye Jacob Murphy, wanaye huyo mwite Gordon.
Isak Murphy.
Angaa Manchester United wanasema wanaye mkombozi mwite Bruno Fernandes ambaye amekuwa mchezaji bora wa mwezi wa tatu, na ni kongole kwake manake alistahili.
Fernandes. Kabisa. Alistahili.
Bruno Fernandes ameweza kukisaidia sana kikosi cha mwana Manchester United, lakini mechi ya leo itakuwa nzito sana kwa mwana Manchester United chini ya mkufunzi Papa Ruben Amorim.
Amorim.
Naam.
Na sasa umesema vizuri sana leo wana Manchester United wako na mechi ngumu zaidi, na unajua mechi hiyo watu wengi sana wanatazamia mechi ya Liverpool, Chelsea na Manchester United.
Naam.
Hizo timu zote, lakini Chelsea unajua wako na lighter game, sio sana, na unajua Ipswich wao pia ndo wako katika ile kushushwa daraja, lakini mechi ambayo zinaangaziwa zaidi ni Liverpool dhidi ya West Ham, alafu tuangazie mechi ya wana Manchester na Newcastle.
Naam.
Kumbuka kwamba Manchester United katika msimu ambao umepita, unajua Manchester United ni timu ingine ya kushangaza zaidi. Manchester United walianza wakiwa na uwezo tu wa kusonga tu, lakini ghafla bin vu bana matokeo kama si ya kupendeza, mpaka mashabiki wenyewe wakaanza kusema oh nini
Naam, naam. Unajua Waswahili wanasema ama chambilecho mlavidavi. Itabidi mashabiki wa Manchester United msimu huu umewakataa, na itabidi mvumilie, ama mashabiki ambao mnalia timu zenyu, itabidi mvumilie timu zenyu kama mke wa mlevi.
you know, umewakataa.
Manake mke wa mlevi, kwa mfano bwanako ni mlevi, mke wa mlevi akirudi amelewa, itabidi umpe chakula, amenyeshewa nini, itabidi auwekewe maji bafuni aoge, unamvumilia. Sasa mashabiki wa Manchester United msimu huu, kutoka kwangu Papa Zakayo Mlavidavi, itabidi mvumilie timu yenu kama mke wa mlevi.
Unavumilia. Kama mke mlevi. Lakini papa, tuzungumzie kwanza, umesema sana mtu wa Liverpool, wa maana Manchester, mwana Arsenali, shida inatokea wapi?
Naam. Naam.
Shida inatokea wapi? Ni wewe unakuanga tu uko pale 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 juu, lakini kufikia pale promised land, shida inakuanga wapi?
Shida ya mwana Arsenali ni moja. Mwana Arsenali ataanza ligi vizuri, na pia ukiangalia mwana Arsenali, kama ukiweka ushabiki kando, mwana Arsenali kuna ile kitu inaitwa squad depth.
Naam, naam.
Mwana Arsenali misimu ambayo Mikel Arteta, hiyo misimu mitatu ukiongezea leo, mwana Arsenali hajakuwa na ile squad depth ambayo unaweza ilinganisha na mwana Liverpool hivi sasa.
Naam. Liverpool.
Na misimu miwili iliyopita Arsenal ikimaliza nafasi ya pili nyuma mwana Manchester City, mwana Arsenali hakuwa na ile squad depth ambayo ungelinganisha na mwana Manchester City.
Naam.
Maana yake ukiangalia hivi sasa mwana Arsenali akimchezesha Raheem Sterling ama mchezeshe kwa mfano mwanjishe huyu mchezaji Martinelli, atakuwa anamtoa nje anamuingisha Raheem Sterling.
Martinelli.
Lakini ukimwangalia mwana Liverpool akimtoa huyu mwite Ruben not mwite Luis Diaz, anamwingisha nani? Cody Gakpo.
Cody Gakpo.
Na Cody Gakpo si mchezaji unaweza linganisha na Raheem Sterling. Lakini mwana Arsenali anashukuru sana bodi hiyo, nashukuru sana kumtafuta huyu sporting director mwite Andrea Berta.
Andrea Berta.
Andrea Berta, nasikia uvumi kuwa wachezaji ambao Andrea Berta anataka akiwapata, papa nakwambia, hey,
Tuseme msimu ujao.
msimu ujao Arsenali asipotoka na taji lolote Uingereza, Arsenali imerogwa.
Imerogwa.
Imerogwa kabisa. Maanake Andrea Berta ukimwangalia akiwa pale Atletico Madrid alimtafuta Jan Oblak, akamtafuta Matheus Cunha ambaye yuko Wolverhampton, alikuja akamtafuta Luis Suarez, ndio huyu amekuja amemtafuta Julian Alvarez na wale wachezaji wamesaidia sana kilabu cha Simeone pale Atletico Madrid.
Naam. Nkunya. Naam. Alvarez. Aha. Simeone. Eh. Aha.
Na Arsenal kumpata Andrea Berta ni matumaini makubwa sana, watapata wachezaji wazuri na Arsenal itakuwa kilabu ambacho tishio katika ligi kuu ya Uingereza msimu ujao.
Mm. Eh. Msimu ujao.
Naam.
Mimi sio maoni yangu, ni Papa Mlavidavi wasemavyo kila siku, msimu ujao ni wetu kama Manchester United.
Wanasema wamezifuata nyayo za Arsenali, wanasema tu lakini papa, kama umezoea tu timu yako, uwe wakati wa shida ni timu yako.
Naam. Eh. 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 Nini timu yako?
Sasa ukisema oh, mwana Arsenali abebi taji naondoka naelekea Manchester City, Arsenal atabeba taji tena utarudi.
Oh, nani? Eh? Timu unarudi nyumbani.
Lakini kama wewe ni shabiki shakiki wa timu yako, hata ishuke relegation utaenda nayo urudi nayo.
Naam. Eh.
Mimi nimeanza kuishabikia timu ya Arsenal mwaka, kama sijakosea, imekuwa mwaka, manake sasa hivi nina umri wa miaka 20.
Urudi nayo. Mm. Ehe.
Nimeanza kuishabikia Arsenal mwaka wa 2017 mpaka hivi sasa.
Mm. 17 mpaka hivi sasa.
Na ndio wanasema mimi nilizaliwa mwaka wa 2004 na huo ndio nikifuatilia historia, Arsenal ilikuwa mara ya mwisho kubeba ligi kuu ya Uingereza.
Ehe. Ehe. Kubeba mpaka saa hizi unatamani sana wabebe kama huko
Arsenal nimeiona tu ikibeba kikombe cha FA ikimpiga mwana Chelsea.
Chelsea cha Carabao nani sahani Carabao ama nini?
Na kuna kile kikombe ambacho ile hata si kikombe, Community Shield hicho sio kikombe.
Nini hata si kikombe, Community Shield. Eh. Eh.
Na lakini naivumilia timu yangu Arsenal, ni timu ambayo naithamini mno sana.
Eh. Mimi naye unajua nikianza sana kushabikia timu ya Chelsea nilianza mwaka 2007 wakati vita zilikuwa zimezuka humu nchini Kenya.
Naam.
Hiyo ndio mwaka ambao mimi nilianza kushabikia timu ya Chelsea.
Nilikuwa na umri wa miaka 3 jamani.
Hiyo time sasa ndio sasa na najua maneno, nilikuwa najua akina na nini nani, akina Torres na akina nani, akina John Terry ni nani. Nakumbuka sana wakati nilishabikia timu hiyo, si ilikuwa mwaka 2014 ama 14 kwa 15 hapo ambapo Chelsea walikuwa wanampiga Sunderland, ambapo sasa nikamjua Eden Hazard ni nani.
Naam.
Hapo ndo nikasema kumbe ushabikiaji ni mtamu zaidi.
Naam, ni mzuri sana.
Sasa unajua papa, tuko tuna zile timu tatu, tunazungumzia timu kubwa tatu: Liverpool, Man City, sio tatu, tano, Liverpool, Man City, Manchester United, Chelsea na Arsenal. Na saizi tunasema tuzungumzie mechi hizi teams. Nasema kwamba ni timu gani ambayo, nikikuuliza swali kabla sijasema kitu, ni timu gani ambayo Uingereza kwa hizi timu tano ambayo haipo katika kombe lolote, imesalia tu kwa kombe moja
Naam. Mwana Liverpool. Mwana Liverpool alafu mwana Liverpool amesalia katika kombe la Uingereza peke yake.
peke yake
Naam, manake pia ulikuwa mshtuko mkubwa sana kupigwa na mwana PSG katika matuta ya penalti na kutolewa kwenye Champions League.
kabisa? PSG. Naam.
Manake ukimwangalia mwana Liverpool alikuwa ameenda unbeaten pale kabla ya kupigwa na mwana PSV na kukuja kupigwa na mwana PSG na kudondoshwa.
Ehe. Unbeaten. Ehe.
Ilikuwa aibu sana kupigwa na mwana
Aibu zaidi. Donnarumma yule kijana ambaye Anfield.
kupigwa nyumbani Anfield katika matuta ya penalti na mwana Liverpool.
Mm.
Ndio maana yake ana pressure, anasukuma ligi kuu ya Uingereza ili aweze kushinda.
Ana pressure. Hali haiwezi kushinda.
Naam,
Naam, tuzungumzie katikati mwa juma tumeona mechi ambazo zimegaragazwa Europa Conference League, tumeona pia Conference League.
naam.
Unaona UEFA Conference League. Unaona Chelsea walimpiga mwana sijui timu Les wote.
Legia Warsaw kutoka Poland.
Les Legia wasio kutoka Poland.
Naam.
Timu ambayo hata Masagara Kevin, shabiki shakiki wa Manchester United, ako na followers hata kuliko bwana timu.
Kwani wana followers wangapi?
Wako na followers takribani ni tuseme kwamba ni 42, na Masagara unajua ako juu K.
40, 42, 4. Oh. Maana kidogo nishangae mimi followers wangu wa TikTok wanaishinda.
Anashinda. Sasa kule kwenye upande wa TikTok hao jamaa hawana mafollowers.
Wow.
Masagara ako juu. Masagara ako na 42.2 million likes, lakini wao hata milioni ndio hawajafikisha bana. Eh?
Manake ukiangalia Legia Warsaw mechi hiyo ilipoanza walianzia kule Poland.
Mm. Poland.
Dakika za kwanza kwanza Legia Warsaw alianza vizuri na ikaonekana kama mechi hiyo ni kama ni timu ambayo itamtatiza mwana
Mm. Mm.
Mwana Chelsea akalazimisha, tukaona eish, atajaribu.
Akalazimisha, akasukuma, tukasema Legia Warsaw atajaribu, lakini mchezaji mwite George, mashabiki wa Chelsea wanaita, wanasema wanaye Saka photocopy, wana photocopy ya Saka.
Tyrique George, ai, Saka kabisa.
Mwana George aliweza kufunga goli lake katika senior team pale Chelsea.
Senior team. Na kwa mara ya kwanza.
Na pia huyu mwite Noni Madueke, assist zake mbili kutoka huyu mwite Jadon Sancho akapachika wavuni magoli mawili na kumweza kumnyamazisha mwanalejo Wasio.
Madueke, Sancho,
Na itakuwa mechi ngumu sana kwa Legia Warsaw akikuja kule Uingereza Stamford Bridge, manake Chelsea bado atamnyuka.
Naam. Nyumbani
Na pia Chelsea ukiangalia timu ambayo ataenda kukutana nayo semifinali si timu ngumu vile.
Si ngumu vile.
Chelsea moja kwa moja atafuzu, ataelekea kule finali na huenda maybe atakutana na mwana Lazio kama sijakosea ama Atletico Bilbao.
Naam. Lazio ama Bilbao.
Naam.
Na umeona sasa tena Turuki kabisa, ukiona katika hiyo mechi tuseme kwamba mechi hiyo unajua watu walikuwa wanatazamia sana baada ya Nkunku kupoteza penalti.
Naam.
Ingekuwa Chelsea hata ingeshinda mabao 5 kwa sababu kuna ile wakati nimeona, nilikuwa naona replays, naona Palmer alipiga mkwaju lakini ile goalkeeper alikuwa gangari
Goalkeeper aliweza kuisaidia timu lakini wachezaji ndio wakuweza kucheza role yao part yao na kumsaidia goalkeeper.
kabisa.
Maanake goalkeeper aliweza kwa sababu wangepigwa zaidi ya magoli 5.
5.
Lakini Chelsea mnampa moja kwa moja ameshafuzu katika semi finali.
Semi finali.
Naam.
Na alafu tuzungumzie Manchester United dhidi ya hii timu ambayo walidraw nayo ilikuwa Lyon.
Lyon. Naam.
Naam. Na unajua Lyon, unajua ni timu ambayo haikuwa rahisi sana.
Naam.
Ilikuja hadi dakika za mwisho mwisho, lala salama bwana, walirejesha bao bwana. Si
Ukiangalia ingekuwa humu nchini akwe Matasi angekuwa ameongolewa.
Bas. Nilikuwa nataka kusema hilo kitu.
Manake ukiangalia kabla hiyo ngoma mwana huyu mwite goalkeeper wa Manchester United Andre Onana aliweza kusema pale kwenye press conference kunradhi, ati they don't fear any team from France.
Andre Onana. Any team from France.
Na Nemanja Matic akamjibu akamwambia Manchester United wajakuwa na the worst goalkeeper like Onana.
Na kajibu. Kama Onana.
Mechi haikuwa imechezwa, lakini Onana walipoelekea kule Ufaransa, Nemanja Matic alikuwa kwenye bench, sidhani kama alicheza mechi hiyo.
Haiko imepigiwa.
Maanake ukiangalia ile faulu ambayo mchezaji anaitwa Toro aliweza kupigwa faul na yani Onana afadhali Matasi.
Toro. Ai. Wala sijui afadhali Matasi.
Manake Onana lile goli lilikuwa la ujinga sana.
La
Na pia ukiangalia goli la pili, Onana amepigwa mpira, mchezaji yu hapa na kupangua.
yu hapo alafu anapangua kwake bana. Ni kama alikuwa ameweka katika betting bana.
Lakini kama wasemavyo ndio ni hali ya mpira, lakini mashabiki wa Manchester United walimkashifu sana Onana. Maanake ukiangalia huyu mwana Manchester United alikuwa na nafasi ya kumsajili goalkeeper huyu ambaye anakipiga Brentford anaitwa Flekken.
Onana kwa kitendo hicho. Flekken.
Flekken goalkeeper mzuri sana. Manchester United ungempata Flekken wangemsaidia sana. Maanake ukiangalia Onana, yeye ndio katika ligi kuu ya Uingereza ni the most goalkeeper with many errors.
Eras.
Manake amefunga magoli 94. Alafu errors zake pale EPL ambazo ni worst errors ni like 9 errors ambazo zimechangia magoli.
Ai, unajua Papa Mlavidavi, ikiwa kama ni wewe ni shabiki, wewe ni mmiliki wa timu, uko na golikipa kama Onana, sijui kwa upande wako utakuwa unafanya marekebisho gani?
Naam. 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 Goalkeeper kama Onana, msimu ukielekea kuisha, kama sio kuuzwa, kwa goalkeeper nambari ya pili nitafuta goalkeeper mwingine. Maanake ukimwangalia goalkeeper huyo Bayern ni goalkeeper mzuri sana kwa Onana, lakini ni vile apewe nafasi.
Kabaya.
Lakini wale Glazers wa Manchester United wamsaidie Ruben Amorim kuweza kumtafuta goalkeeper bora ambaye Onana akiweza kuwekwa nafasi ya pili kama goalkeeper option 2 ataweza kujigundua na atarekebisha makosa yake.
Bora kabisa. Option 2. Makosa yake.
Naam.
Alafu unajua umenikumbusha vizuri tukizungumza, unajua sasa ni gonga michezoni, tunazungumzia kile ambacho kinajiri viwanjani.
Naam.
Tunazungumzia huyu jamaa mwite Roberto Sanchez.
Naam.
Mechi yake ya dhidi ya wana hiyo Las Viago na Las what hiyo timu ambayo hata jina lake ni ngumu hata kulitamka.
Timu gani hiyo?
Hiyo timu ambayo tumepiga nayo Legio Wasio ni kama Legio Maria.
Legio Wasio. Legio Wasio, Legio inaitwa Legio Wasio kutoka Poland.
Legio Wasio. Unajua hiyo mechi ukiitazama vizuri kabisa, huyu mchezaji Roberto Sanchez alifanya kazi nzuri zaidi.
Goalkeeper alikuwa Jorgensen.
Goalkeeper Jorgensen.
Jorgensen.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Before tupige na nini, tulipiga na Tottenham mama namna gani?
Ilikuwa Tottenham Hotspur.
Bas, umenikumbusha. Unajua Anakuwa rated.
Bao lake la Fernandes.
Unajua huyu jamaa anakumbusha watu sana kwamba yeye anaweza kuwa the best goalkeeper. Ni vile tuko pengine bado bahati haijasimama. Ukiangalia katika ratings saizi wanaonyesha kwamba yeye anasimama na karibu asilimia ni 43 kwenda mbele. Ni yeye ndiye anasimama goalkeeper bora zaidi, lakini sijui ni nini ambacho huwa kinafanya magolikipa wanafika mahali wanateleza.
Wazungu wanasema there is a bad day in the office.
Mm. Ehe.
Mwana Roberto Sanchez, kuna wasaa wengine unaweza mpata anafunga magoli ambayo wewe kama mchezaji ama shabiki utakayakashifu, ni mabao ambayo unasema mabao ya kishinzi sana.
Mhm. Mm. Eh. Ehe.
Maanake ni kukurudisha nyuma msimu uliopita, kuna bao ambalo alifungwa na Declan Rice.
Eh. Ehe.
Chelsea ilikuwa magoli 2-0 wakicheza na mwana Arsenal, lakini mwana ule Sanchez aliweza kupiga mpira na ukampata Declan Rice na Declan Rice kupiga moja kwa moja na goli likaingia.
Mm. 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 Ehe. Eh. Mm. Mm.
Na pia ukimwangalia huyu mwana Roberto Sanchez, ligi kuu hii ya Uingereza, Jorgensen aliposajiliwa ilikuwa kumpa kuwa aweze kujigundua, manake Roberto Sanchez alikuwa amefanya makosa mengi sana, lakini anamshukuru Mungu manake hayuko peke yake.
Naam. Aha. Mm. Naam. Eh. Mm.
Onana amekuja ameweza kumovertake na yeye anajirekebisha polepole.
Hayuko peke yake. Ehe. Anajirekebisha kabisa polepole.
Naam.
Naam, sasa papa, unajua upande wako sana unapenda kuzungumzia kikombe cha masikio marefu.
Naam.
Na kikombe cha masikio marefu mimi huwa nasema sana, wacha nikuachie wewe unieleze zaidi kwa undani kuhusiana na kikombe hichi. Baada ya timu yako hapo kumlaza mtu mabao matatu bana.
Ni mechi ambayo sikutarajia mwana Arsenal kumpiga mwana Real Madrid.
Naam.
Manake mechi hiyo, Papa Chiteri, ni mechi ambayo mimi mwenyewe pia kwenda kuiona nilikuwa 50-50 pale, lakini nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Timothy Kisia, mwana Manchester United.
Ehe. Mm. Mhm. Ehe.
Anga anacheza kule Europa na anashikilia nafasi 13. Aliniambia, "Papa Brian Mtachi, kuja tuende nikulipia mpira uone Real akakupiga."
Mtachi. Ehe.
Nikamwambia ni sawa, siwezi kataa, unaenda kunilipia mpira pale, tuelekee.
Ehe. Tueleweke.
Niliingia kwenye hall, mpira ulipoanza dakika 10 za kwanza, mwite Vinicius Junior.
Ehe. No. Junior.
Vinicius Junior ameanza mashambulizi pale.
Akaanza kutesa.
Rodrigo yuko, Jude Bellingham akapiga krosi ambayo Mbappe angefunga goli.
Yuko Mbappe. Eh.
Lakini tunamshukuru David Raya.
Naam.
Lakini ukimwangalia mwana Real Madrid ni kama alikuwa amekuja na lengo la kudefend hiyo game, atoke sare, Arsenal akienda kule Bernabeu anafunga uwanja.
Ehe. Mm. Mm. Eh, anafunga uwanja.
Lakini mwana Arsenal, licha mwana Real Madrid kucheza ile low block ilikuwa imemsumbua Arsenal.
Mhm. Naam. Ehe.
Kipindi cha kwanza wakatoka sare, lakini kipindi cha pili, mwite midfielder maestro, mwite Declan Rice, jiwe la Uingereza.
Naam. Ehe. Midfielder. Mistro. Rice. Ai, bana hiyo nakwambia hiyo faul papa, ukiitazama venye zilivyo, hiyo faul ilienda shule.
Naam. Manake aliweza kufunga two free kicks na hizo free kicks zimemfanya mwana Declan Rice
Two free kicks. Kutambulika na kusema zeko zaidi.
na pia licha ya kutambulika ameweka historia katika kombe ile la masikio marefu Champions League.
Mm. Naam. Mm.
Manake ameweka historia kuwa mchezaji wa kwanza kufunga two direct free kicks katika quarter finali, na pia aliweza kuwa mchezaji bora wa wiki katika michuano hizo za Champions League.
Mm. Free kick. Na hiyo wa wiki. Champions League.
Na pia ukiangalia mechi hiyo kutamatika, pia usisahau Mikel Merino ndiye alifunga goli la tatu.
Ehe. La tatu.
Na mechi hiyo ilipokamilika, Mikel Merino alisema kuwa zile free kicks walikuwa wamezitrain that week, na bwana Declan Rice akatumia maarifa yale, angawa wengine wanasema alipewa Mwakenya na Bruno Fernandes.
Ehe. Ehe. Wamezitrain. Ai. Wewe akazitumia. Ehe.
Lakini ukiangalia zile fouls una yani banana.
Unajua? Naam. Banana. Bana alichora kile kitu mpaka Thibaut Courtois bana akukiona.
Manake Thibaut alisaidia timu ya Real Madrid.
Eh.
Manake Jude Bellingham mwenyewe alisema, "We were lucky to be beaten with Arsenal three goals."
Eh. Mm. Eh. Three goals.
Manake ukimwangalia mwana Real Madrid angepigwa zaidi ya magoli 5.
Eh. Matano.
Naam.
Na unaona sasa hiyo mechi ilifanya sasa mashabiki nyewe wa Arsenali bana mtaani tu kupumua bana, kwamba nakumbuka sana nani jirani yangu na pia ni mwalimu Papa Ruben mwenyewe alinitafuta bana, akanitafuta, Papa Chiteri yuko wapi?
Naam. Ruben.
Nataka kuzungumza na yeye. Kwani Arsenali wanashinda na Papa Chiteri anapotea.
Lakini ukiangalia kuna wadadisi wa soka wanasema mwana Real Madrid katika kombe la Champions League mpaka kama ni hatua ya first leg na second leg, ukimpiga first leg Mpaka second leg iishe ndio uanze kuongea.
Mm. Uh-huh. Naam. Eh. Naam.
Maanake wanasema mwana Real Madrid kule Bernabeu huwa anakuwa mnyama tofauti.
Bernabeu.
Maanake kuna historia imesemekana kuwa Derby County amecheza na ule mwana Real Madrid, first leg akampiga magoli 4-1, lakini alielekea kule Bernabeu.
Madrid.
Papa Chitiri,
Alikiona vumbi.
Derby County alipigwa magoli 5-1, lakini pia ndio Bernabeu anasema huwa wanafunga huo uwanja, lakini wacha waende wafunge dhidi ya Arsenal.
Dhidi ya Arsenal.
Pia itakuwa mechi rahisi kwa mwana nini Real Madrid, angawa wanasema ati atamgeuzia mwana Arsenal, lakini ukiangalia mwana Arsenal misimu mitatu imepita hajafungwa zaidi ya magoli 3.
Matatu.
Mara ya mwisho Arsenal kufunga magoli 3, mwana Luton Town alikuwa kwenye ligi na Arsenal alimpiga magoli 4-3. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho Arsenal kufungwa magoli 3.
Kwa matatu.
Na Arsenal anaelekea kule Uhispania akiwa kifua mbele magoli 3 kwa yai kubwa chambilecho Mlavidavi, yai kubwa la kienyeji.
Aha. Naam. Kwa E kubwa.
Na mwana Real Madrid ana kazi kubwa sana kugeuza matokeo. Itakuwa mechi ngumu sana kwa mwana Real Madrid.
Naam, hiyo ni kule maeneo ya Champions League. Na kama unatazama ni runinga ya ENTRONIX Media, tunazungumzia maswala ya gonga gonga michezani, maswala ya michezo humu nchini na pia ughaibuni kwa ujumla. Tunazungumzia kile kinajiri katika michezo, hata kule riadha tutakuwa pia na guzia guzia kidogo kidogo, na kama unatutazama na ungependa pia kujumuika na sisi katika maswala haya ya gonga gonga michezoni, kumbuka kwamba siku zote nasema kwamba nakuwekea pale nambari yangu ya studio uweze kulonga nasi tuzungumze zaidi. Longa nasi tuambie, je, michuano zipi zinapigwa kule chini, alafu tuone itakuwa namna gani. Unajua Papa Mlavidavi, tuko na mashabiki wengi na ni tuseme kwamba ni makosa sana tukipiga show bila hata kuwatambulisha mashabiki.
Naam, kabisa. Naam.
Sijui wewe ni nani shabiki ambaye unaweza kumpigia shout out kwamba tukizungumza tukizonga songa tu.
Tuwatambulisha kabla ya kutumalizia matokeo ya Champions League.
Naam.
Naweza kumtambua pale anaitwa pia ni mtangazaji chipukizi ambaye namfuatilia pale TikTok. Anatoka kule Kisii. Mwite Mohamed, anaitwa Mohamed Kasim.
Hassan Kasim.
Mohamed Kasim. Na pia Papa Chitiri, kitu ambacho kimenikasirisha juma hili, huyu mtangazaji chipukizi ambayo pia namfuatilia ni mzuri sana, anaitwa Mohamed Kasim. Kuna wale watu ambao waliweza kumshtaki akaunti yake ya TikTok ikaweza kufungwa, na alikuwa anaelekea, alisema mwenyewe nikimfuatilia pale video jana, alikuwa anasema alikuwa almost kufikisha around 200K followers, na pia akasema ameweza kufungua backup account, na niliweza kuitazama pale jana, na Kasim ameweza kuifungua backup account.
Aki TikTok. K.
Ni mtangazaji ambaye ana passion katika utangazaji, manake pia pale jana jengo zima, kilabu kizima cha Radio Maisha kilielekea kule Kisii kutangaza mechi ya mwana Arsenal dhidi ya Brentford, na Papa Kasim Mohamed mwenyewe alikuwa kule, na mechi kabla ya kutamatika aliweza kupewa nafasi na huyu mwite Papa Walter Kinjo aweze kuitangaza mechi hiyo, na ni Papa Kasim ni mtangazaji mzuri sana, watangazaji ambao wanaweza chipukia, na watu ambao waliweza kufanya kitendo hicho si kitendo kizuri, manake ukiangalia watangazaji kama sisi, hata mimi nikiwemo Papa Brian Mtachi, watangazaji ambao tunachipukia, tunatumia ile TikTok ili kuonyesha talanta yetu.
Naam, namfahamu. Kisii. Naam. Kinjo, eh? Huyo. Tunaichipukia talanta yetu. Unaona?
Si vizuri kumfungia Bwana Kasim akaunti yake, ama utafute pia akaunti yangu ufunge, si vizuri sana.
Si vizuri kabisa. Unajua, wanasema kwamba sisi tunatumia sana rasilimali tofauti tofauti. Unajua pia mtu ametumia pengine pesa wakati kununua bundles, unaenda kuupload zile video mpaka kufikia mahali ambapo amefika, unaanza sasa unaanza kumkatizia bana.
Naam, naam.
Unajua sio vizuri kabisa.
Naam, pia namsalimu baba mzazi anaitwa Anthony Speed, manake pia ni mgonjwa pale, namtakia nafuu ya haraka, na pia mama mzazi Evelyn Kageha, ndugu yangu mwita Kelvin Muhona ambaye yuko kule Gilgil katika mafunzo ya National Youth Service ukipenda NYS.
Eh, eh, pole sana, pole. Mhm. NYS,
Pia ndugu yangu last born mwite Bwana Boniface Mtoko, nimjulisha pia dada yangu Ruth Ayuma, na pia Naithamini sana shule yangu.
Naam. Ruta Yuma.
Siwezi kumsahau mwalimu mkuu aliyenifunza hisabati, mwite Bwana Godfrey Nangabu, pia Bi Kitazi naibu wake, pia Bwana Kwalanda mwalimu msimamizi wa masomo, pia namweka shabiki shakiki pia wa Arsenali Bwana Ruben, akishirikiana na mwenzake pia wa Arsenali, mwite Jeremiah Mkangai, shabiki pia namweka mwalimu mwite Reson Malanga, pia shabiki wa Chelsea shakiki.
Ehe. Nangabo. Ehe. Mm. Papa Jeremiah. Mm. Malanga. Ehe.
Pia nakuja na natazama pale mwalimu ambaye ananifunza computer classes pale Huduma Center, mwite Frederick, namsalimia pale.
Eh. Eh. Naam. Jina kama langu hilo.
Na pia namsalimu mwite Cleophas, nashirikiana naye pale Huduma Center, bila kumsahau Omosh, ambaye pia tunapiga shughuli naye pale Huduma Center.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Pia yeye ni shabiki shakiki sana wa Chelsea.
Ya kike. Wa Chelsea timu.
Na pia namsalimia pale mwite rafiki yangu wa dhati sana, mwite Diana Mtere Ambia, anasoma pale, yuko kidato cha nne pale Raya Girls, pale Kisumu.
Ambia. Naam. Na unajua ni mashabiki wengi zaidi ambao tuko nao katika idhaa ya ENTRONIX Media, na unajua ni idhaa ambayo kwa kweli inajaribu sana kupenyeza katika shughuli zake za pale na pale.
Naam,
Unaona masuala kama haya ya michezo, masuala kama jukwaa la wasanii na sanaa, na pia katika maneno ya kupasha taarifa, unajua tunazidi kusonga katua, na sana sana namshukuru sana Papa Ismail Binaisha akiwa katika idhaa ya ENTRONIX, not ENTRONIX kunradhi, lakini Luya TV.
naam, mm, naam. Luya TV.
Unajua anapiga shughuli safi zaidi, ni kijana ambaye anajituma akiwa na mwenzake Papa Olungo.
Mm,
Olungo the Great, fuatilia pale kweli katika mtandao zake za kijamii.
naam.
Jamaa ananiambia kwamba usiai date hao wasichana ambao wametoka kidato cha 4.
Eh,
Saa hizi utalipa simu ya mkopa, utanunua data, utanunua SMS na hakuna kitu cha atapost. Papa Olungo the Great, Majaliwa, hivi karibuni nilikuambia nataka tutinge kule katika Luya TV tuweze kuzungumza nao watazamaji wa kule.
eh, Lazima tufike, lakini kitu ambacho kinanishtua Kiluya kigumu.
Mm. Ehe. Papa Mlavidazi, ehe.
Itabidi nitachanganya ndimi.
Utachanganya ndimi.
Kiluya nikijua Kiluya kidogo napiga, lakini mara nyingi napiga sana pale Kiswahili.
Nakubalika. Ehe. Anapiga. Inafaa wewe uingie pale upige siku ya Jumamosi, upige na teenagers show. Unajua kuna Luya TV kuna teenagers show.
Naam.
Najua mashabiki ni wengi zaidi. Papa Bentachi msanii, tuko na Haliboy, tuko na Victor Rapando.
Mm.
Victor Rapando ni jamaa ambaye ana act na Ainea Nabwera.
Mhm.
Ainea Nabwera, unajua hiyo jana amekuwa Radio 47.
Naam, naam, naam.
Unajua Ainea Nabwera amekuwa na Hassan Mwana Ali akizungumzia sana masuala ya sanaa na katika kumbukizi za Ken Walibora mwenda zake huyo.
Mhm.
Unajua Victor Rapando ni jamaa ambayo ni kijana mwingine tu mtulivu, mwanzilishi wa Creative Vina Creatives, na hiyo anatokea kule maeneo ya Mumias, saizi yuko pale maeneo ya Matungu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Pata shout out kutoka kwa Papa Chiteri. Turudi kabisa Papa, tunazungumzia sana Champions League, matokeo yake.
Champions League.
Tulikuwa tunaendelea Arsenal.
Tulikuwa tumemaliza mwana Arsenali kumpiga mwana Real Madrid magoli 3-0.
Naam.
Pia mechi nyingine ambayo iliwashangaza wengi na pia matokeo nilikuwa nayo, mwana Inter Milan aliweza Bayern Munich aliweza kumpiga mwana Bayern magoli 2-1.
Naam. Inter Milan dhidi ya Ba.
Ukiangalia goli ambalo mwite Thuram aliweza kumpa assist nzuri sana mwite Lautaro Martinez akaweza kuconvert likawa goli.
Thuram. Mhm.
Na pia mechi nyingine mwana Borussia Dortmund aliweza kukiona kimbunga kupigwa magoli 4-0 na mwana Barcelona.
Mm. Naam. Naam.
Na mechi nyingine pia mwana PSG licha ya kusumbuliwa na mwana Aston Villa aliweza kujikomboa na kumnyuka mwana Aston Villa magoli 3-1.
Mm. Aha. Aha. Kwa moja.
Na ukiangalia pia huyu mwana PSG huenda mshindi ya mwana PSG na mwana Aston Villa, manake inaonekana mwana PSG ameshinda, huenda akakutana na mshindi kati ya mwana Arsenal na mwana Real Madrid, na huenda PSG akachuana na mwana Arsenal pale kwenye semi finali.
Naam. Aha. Mm. Arsenal. Naam. Mm. Aha.
Maombi yangu yawe hivyo, manake pia ukiangalia mwana Borussia Dortmund ameshaondolewa, hawezi mpiga mwana Barcelona magoli 5.
Yawe hivyo. Naam. Eh.
Mshindi mwana Barcelona huenda akachuana mshindi kati ya mwana Inter Milan na mwana Bayern Munich.
Eh. Aha. Bayern Munich.
Na mashabiki wa Arsenal wanasema ya kuwa wanaomba sana wakutana na mwana Barcelona kwenye fainali walipisha kisasi cha mwaka wa 2006.
Mm. Mm. Kizazi eh? Mbili. Ehe.
Manake nimefuatilia historia, wanasema kuwa mechi hiyo referee Anaitwa Taj Hughes, raia wa Norway, aliweza kualalia na kumpa Jens Lehmann, wakati huo alikuwa goalkeeper wa Arsenal kadi nyekundu.
Mm. Tataji huyu. Aha. Mm. Naam.
Watu washangae natoa wapi taarifa hizo. Ni taarifa ambazo
Unajua kama ni mtu atauliza Papa Brian Mlavidavi anasoma kwenye runinga au namna gani?
ala, ni taarifa ambazo niliweza kukaa chini na nikafuatilia. Manake mwaka 2006 nilikuwa na umri wa miaka 2.
Mm. Aha. Miwili
Manake nilizaliwa mwaka wa 2004.
na nne.
Sikuwa najua mpira ni nini.
Ehe.
Lakini kutokana na ushabiki ambao ninao wa Arsenali, nilikuwa nasikia tu Arsenal waliwahi fika fainali.
Naam. Eh.
Na ni fainali ambayo ilikuwa ya utata sana, ilikuwa wao washinde.
Wale ifika fainali. Eh. Aha.
Na ni mwaka ambao Arsenal kwenye quarter finali waliweza kutoka sare tasa kule Emirates, wakaelekea kule Santiago Bernabeu ambapo watu wanatutishia tutapigwa.
Mhm. Naam. Mhm. Bernabeu. Aha.
Mwite the legendary mwenyewe Thierry Henry akampiga mwana Carlos.
Enrique. Mm. Carlos.
Sio Carlo Ancelotti, mchezaji alikuwa pale Real Madrid.
Carlos.
Kama ulitazama mechi ya Arsenal, pale ambapo Declan Rice alipofunga faulu ya pili walimuonyesha Carlos.
Eh. Eh. Carlos.
Manake Carlos angepata free kicks pale ilikuwa dude. Na Thierry Henry aliweza kufunga goli ambalo lilimpeleka mwana Arsenal quarter finali, na Arsenal akashinda kwenye semi finali kunradhi.
Mm.
Mwana Arsenal akashinda semi finali akakutana na mwana Barcelona, mechi ambayo mwaka 2006 aliweza kufungwa magoli 2-1, na ni mechi ambayo inazungumziwa mpaka hivi sasa kuwa imekuwa mechi ya utata, na manake mwana Arsenal mashabiki wanasema tunataka ule Barcelona sasa hivi.
Mm. Yeah. Mm. Kwa moja. Eh. Eh. Mm. Toka Barcelona.
Wakifika finali wanamtaka mwana Barcelona.
Eh.
Manake kumwangalia Arsenal iwapo atampata mwana Inter Milan.
Inter Milan.
Inter Milan anacheza ile inaitwa low block.
Low block inamsumbua.
Low block huwa inamsumbua Arsenal. Na Arsenal manake pia wanasema wakimpata PSG wanaweza jaribu pale kwenye semi.
Eh. Eh.
Manake mwana Arsenal amecheza na PSG kwenye makundi akampiga magoli 2 kwa yai.
Mm.
Na Arsenal na mwana PSG, Barcelona na mwana Arsenal na PSG wanacheza mechi same.
Eh.
Sio wacheze defensive games, huwa wana open field, na hapo mwana Arsenal hufurahia sana.
Mm. Eh.
Ukifungua uwanja atakufunza jinsi ya kusakata soka.
Mm. Kusakata kabumbu anasema kwamba hiyo ni kule Champions League.
Naam. Naam.
Na unajua katika mitandao na au tuseme kwamba kule tuseme leo nataka kuguzia kidogo kule League Pro kule maeneo ya Arabia, Saudi Arabia, race ya Golden Boot.
Naam, naam. Ronaldo.
Mwana Ronaldo anasema kwamba age is just a number. Mabao ako nayo mabao 53, miaka 39.
Manake
Sijui unazungumziaje Ronaldo kwa ubora wake?
kuna mechi ambayo siku tatu ambazo zimepita niliona mwana Cristiano Ronaldo alipachikwa wavuni magoli 6.
Mm-hmm. Sita.
6. Magoli 6.
Naam.
Ndio ukimwangalia mwana Cristiano Ronaldo ana umri sasa hivi kasi kwa umri wa miaka 44.
Mhm. Eh.
Cristiano Ronaldo bado anakipiga mechi. Maana ukimwangalia, ukifuatilia historia ya Cristiano Ronaldo, akiwa nyumbani anapiga zoezi.
Mhm. Naam, naam.
Popote pale alipo, wachezaji ambao watenda zoezi waondoke, yeye atabaki akipiga zoezi.
Naam. Akipiga zoezi.
Mazoezi hayo ndio yanamsaidia mwana Cristiano Ronaldo. Maana ukiangalia pia kuna uvumi ya kuwa mwana Cristiano Ronaldo akiwa na uwezo anaweza rejea pale Real Madrid.
Mhm. Mhm. Eh, anaweza, anaweza.
Ama mwana Manchester City, mwana Manchester City ama Chelsea wakimtaka mwana Cristiano Ronaldo apige Club World Cup, wanaweza muendea wakamleta.
Eh. Cristiano Ronaldo. Eh. Eh, akamleta.
Lakini kumwangalia kuwa na magoli 53 si jambo rahisi sana kwa mchezaji yeyote ule.
Mm. Si rahisi kabisa. Kabisa.
Bwana Cristiano Ronaldo anahitaji kongole zake akiwa pale inaitwa Al Nassr akishirikiana na bwana Sadio Mane akiwa na huyu mwite anaitwa mchezaji alitoka pale club cha Aston Villa, jina limenipotea pale, anaitwa John Duran, anakipiga pale na Cristiano
Mm. Al Nassr. Eh. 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 Duram. Mm. Pia tuko na N'Golo Kante akitokea Chelsea.
N'Golo Kante lakini ana ako timu tofauti na mwana Al Nassr akiwa na Ronaldo.
Akapewa timu tofauti. Naam. Mm. Mm.
Cristiano Ronaldo Golden Boot ya kule ni yake.
Ni yake.
Naam,
Na je, nirudishe tu nyuma, nikurudishe tu nyuma kidogo tu.
naam,
England ukiona pale kwa page ya Facebook pale Premier League wamemweka nyuma Salah akiwa kwenye kiti.
naam, naam.
Salah katika mabao zake sasa Salah anaongoza. Sijui upande wako unaonaje kuhusiana na Salah?
Salah anastahili, manake ukimwangalia Erling Haaland yupo nje na Salah alikuwa anaendeleza jitihada za kufunga magoli mengi.
Mm. Mm. Naam.
Na Salah ni kama tajili la Golden Boot, huenda akaondoka nalo, manake ukimwangalia kama bado Erling Haaland yupo nje na mechi ya leo Salah anapiga, hawezi toka mechi ya leo, Salah must score na lazima ataongeza goli, na pia huyu kumpata itakuwa vigumu sana mwana Erling Haaland kumpata huyu Mohamed Salah.
Mhm. Naam. Aha. Must score. Mm. Itakuwa vigumu zaidi. Mohamed Salah.
Naam.
Unajua sasa Salah anasema kwamba ni mfalme wa Egypt.
Mm.
Tuseme kwamba majaliwa tutakuja kumuona Live katika masuala hayo ya michezo ambayo zitakatangazwa humu nchini AFCON.
AFCON 2027.
Atakuja pale tuko na Bukhungu Stadium, alafu tukiona saizi Talanta unajua Talanta Stadium nimeona juzi rais akiwa kule. Talanta itakuja kuwa the best stadium in Kenya. Sijui wewe kama umetazama tazama
Sio in Kenya, mi nasema the best stadium in Africa, in East Africa and in Africa.
in Africa.
Maanake ukiangalia Talanta Stadium ikikamilika, tunaikombea Talanta Stadium na Santiago Bernabeu, tunaikombea iite Talanta Stadium na ule uga wa Bayern Munich Allianz Arena, tunaikombea Talanta Stadium na stadium ambayo wale Glazers wanataka kuiunda pale Manchester United.
Naam. Barabu. United.
Talanta Stadium it will be the best stadium in Africa.
And in the some parts of the world.
Some parts of the heaven.
The heaven.
Chambilecho Steven Mkangai.
Even Mkangai, chama na makuzo.
Naam.
Naam, papa, tunafungasha fungaja maswala haya ya gonga gonga michezoni, na sijui mechi ambazo pengine maybe wewe unaona kwamba leo mshindi itakuwa kwa upande wa gani, ubashiri tu tukifungasha fungasha.
Naam. Mechi ya Chelsea dhidi ya mwana Ipswich, weka over 2.5. Mechi ya Liverpool dhidi ya mwana West Ham, weka Liverpool kushinda. Mechi ya mwana Newcastle dhidi ya Man U, weka over 1.5. Na ukielekea kule Champions League, mechi ya mwana Borussia Dortmund dhidi ya mwana Barcelona, cheza over 1.5 ama both team to score.
Naam. Naam.
Mechi ya mwana PSG dhidi ya mwana Aston Villa, weka both teams to score.
Naam.
Mechi kati ya mwana Arsenal na mwana Real Madrid over 1.5.
Naam.
Mechi ya mwana Inter Milan na mwana Bayern Munich, weka over 1.5.
Naam. Umenikumbusha sana kuna De La Copa.
Naam.
Lazio ni sijui ni Lazio na Roma. Lazio na Roma. Sijui Roma unaionaje?
Lazio ukiangalia katika michuano ile ya Europa Conference League ni Lazio ambayo haipo. Roma atampiga mwana Lazio vibaya sana.
Vibaya sana.
Naam.
Pigia watu shout outs ambao wamekuwa wamekutazama na uwaambie wazidi kutazama ENTRONIX Media.
Na mtu pia shout out pale pia nikimrejelea baba mzazi Andon Speed. Na mtu pia pale pia namtafuta, anajulikana kama vile Ladrick Perisic. Anajiita pia huwa anajiita Haaland. Ni mwana Arsenal lakini anajivunia sana Haaland.
Naam.
Pia nakuja namtafuta, namjulia hali nyanyangu, mwite pale Mary Mdogo, pamoja na babu yangu pia, mwite Kirato na Ngabo, si na Ngabo Godfrey.
Nangabu Godfrey hapana.
Kirato na Ngabo, pia rafiki zangu, mwite Lovin Rida pale aweze kupokea salamu. Namtafuta pale mwite anaitwa Jendrix Mkwambo aweze kupokea salamu. Mwite Godrick hapa, namuona ametuma ujumbe anasema kuwa Arsenal baada ya kumpiga mwana Real Madrid ati Papa Mlavidavi sipumui.
Naam.
Ukielekea kule mtandaoni, na post at Rice huwa anawasavu wana Real Madrid mchele. Nikimalizia mitandao za kijamii, pale TikTok nitafute @Mlavidavi, follow as I follow back as you like my videos.
Naam.
Pale Facebook tafuta @BenMtachi. Nambari zangu za simu ni 011 27 52 187, 011 27 52 187. Unaweza tuma ujumbe na tukikujibu nikiendeleza kukikuza kipaji hichi cha utangazaji nikiwa na mwanzilishi wa ENTRONIX Media, mwite Papa Alfred Chiteri, mwana timu ni Jamo Chelsea.
Naam. Timu ni jambo ni Chelsea.
Naam.
Naam, shukrani sana ewe mpenzi mtazamaji ambao ulikuwa unatazama, niki sana salimia mama mzazi Linet Ongala akiwa maeneo ya Kakamega, ndugu yangu Bildad Ongala akiwa pale maeneo ya Kakamega, dadangu Celine Ongala Diana akiwa Kakamega, na pia nikimsalimia sana baba mzazi mwana Manchester City, mwite Papa David Apostle mwenyewe David Ongala Kweyu akiwa maeneo ya Kisumu, Roda Ongala akiwa maeneo ya Kisumu, Nancy akiwa maeneo ya Mumias kule Musango, na pia Linda akiwa maeneo ya Mumias, maeneo hayo ya Ichinga.
Naam.
Tuseme kwamba tuko pamoja zaidi. Papa Ismail Odendo, asante sana kutazama, jamaa shabiki shakiki zaidi wa ENTRONIX Media, na hivi majuzi hivi karibuni tutakuwa tunakutana na yeye katika masuala yale ya mechi ya tarehe 26 tarehe 27 kule Wanasema kwamba ni Wembley, wanaita ile uwanja wa Butobe Wembley, Wembley Stadium.
Naam. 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 Wembley Stadium. Bora Mola atupe uzima, tutafika kule Wembley Stadium ambao wanajiita kule Mumias.
Naam.
Na pia nilikuwa nimesahau.
Naam, yes.
Nimesahau sana kumsalimu mwite mtangazaji alisomea shule ya Mtakatifu Savira na anatangaza pale Lubao FM.
Naam.
Bilinda Kefa.
Linda Kefa, mtoto wake Kefa Juma.
Pokea Kefa Juma. Pokea salamu kutoka kwa Papa Mlavidavi.
Naam, asante sana kwa kusema hivyo.
Naam.
Tuko na Mohamed Mahmud, asante kwa kutazama, na pia wale wote kwa ujumla, ni wengi, siwezi kuwataja wote. Nasema shukrani zenu zaidi kukuwa katika maswala ya kunitazama na kunisaidia zaidi kukuza kipaji. Kumbuka kwamba ENTRONIX Media ni idhaa ambayo tunapeperusha matangazo yetu katika moja kwa moja kule mtandao wetu wa YouTube. Tafadhali tuma hiyo link, nikituma pale kwenye mtandao zangu, share share ili tu grow zaidi, ili tupate mashabiki zaidi, alafu tuweze kuwa tunapata zile ambazo skills zinazotumika katika ENTRONIX Media. Asante sana pia wewe mtazamaji kwa kuendelea sana kutuma arafa.
Naam.
Nitakuwa nashughulikia hapa na pale. Kumbuka kwamba nasema asante katika mtandao zangu za kijamii Alfred Chiteri. Pale kwenye mtandao wangu wa Facebook ni 6.4, tunaelekea 6.5, tusukume zaidi tupige hata 10. Alafu pale kwenye mtandao wa Instagram ni 1, niko na 1.1K, tusukume zaidi, na pia mitandao zingine pale kwenye TikTok niko na 1.8K, tusukume zaidi. Kumbuka kwamba mpiga picha amekuwa weno papa mama, sio papa. Mwanzilishi alikuwa Eugene Sikoyo, na Eugene Sikoyo kwa sababu ya minajili za hapa na pale kidogo hapo katika upande wa pili wa studio akamwachia B Amani.
Naam. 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 Zujat. Amani mwenyewe.
Asante sana kutazama, mpaka wakati mwingine.
Naam, inshallah.